Matendo yako naonekane kwa watumishi wako, na adhama yako kwa watoto wao. Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi za mikono yetu utufanyie thabiti. Maana kazi za mikono yetu, naam kazi za mikono yetu uithibitishe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo makubwa matatu manne. La kwanza ni kwamba Mungu amekuwa makao yetu kizazi hata kizazi. Unajua kwa nini asubuhi tunakuwa na maombi? Tumeamua kuweka mfumo kwamba tutaomba asubuhi. Kwa hata mwili ukiwa umechoka, akili yako inakutuma inabidi ukaombe. Usipoweka mfumo, unaweza kushangaa siku mbili zinapita hujaomba. Usipoweka mfumo kwamba nikiamka asubuhi lazima nioge, unaweza kukaa siku tatu hujaoga. Bwana Yesu asifiwe. Ni mfumo. Na maana gani? Ukimfanya Mungu kuwa makao yako, kila unalolifanya unamkabidhi yeye, hutajuta. Kuna wakati una hasira ya kuongea jambo, lakini unapomuomba yeye anakuambia tulia. Alafu unashangaa amepigana vile vita amemaliza yeye mwenyewe. Mara nyingi akili ya kibinadamu inatupeleka sio kule, lakini tunapoamua kumfanya Bwana makao yetu, makao maana yake ni sehemu ambayo utaenda kushoto utarudi nyumbani. Nyumbani ni nyumbani tu. Bwana Yesu asifiwe. Usiku utafika utarudi nyumbani. Kwa umfanye Mungu kuwa makao yako. Na anasema kabla dunia haijaumbwa wala milima haijazaliwa. Kitu cha ajabu sana, sijui alikuwa anawaza nini mtumishi wa Mungu Daudi. Anasema kabla ya wakati huo Mungu bado alikuwa makao yetu. Kwa aliwaza mpaka kwa jinsi roho zetu zilivyoumbwa, kwa sababu kabla tujaja katika ulimwengu tulikuwa mbinguni. Roho zetu zilishaumbwa siku nyingi. Kwa hiyo anaelezea kuhusu namna ambavyo maisha yalivyo. Lakini kumbuka, naomba ujue haya maisha yana mwisho. Yaani tukumbushane tu, wala tusidanganyane. Haya maisha ya mwili huu na damu hii yana mwisho. Kwa Biblia inakutaka ukumbuke kuhesabu siku zako. Wengine tumeshakula siku nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Zilizobaki ni chache, lakini kuna wengine bado mna siku nyingi. Kwa zitumie vizuri. Na naomba nikwambie wazi, katika kipindi chote hicho sijaona Mungu akituacha. Bwana Yesu asifiwe. Wala watoto wetu wakiomba mkate barabarani. Mungu amekuwa mwaminifu toka kizazi hata kizazi. Hajawahi kutupungukia. Kwa hakuna majuto katika kumtegemea Mungu, bali kuna ulinzi, kuna usalama, kuna baraka. Nasema siku zetu sio nyingi, tuna miaka mingapi? 70. Tukizidi sana 80. Sawa, wengine wanafika 100 na kitu. Japani juzi watu 100,000 na miaka 107 kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiviangalia mpaka unasema da, kama ndio hivi. Umesha kuona mtu anafika hatua anaomba Mungu amchukue pesa. Yesu asifiwe. Kwa sababu kila siku hauko sawa. Lakini Mungu akikupa neema ya kuishi maisha marefu ni baraka. Haleluya. Wanasema uzee na Bwana ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anakuweka uweze kujulisha kizazi kijacho habari za nani? Za Mungu. Kwa hiyo lazima tuelewe na kila siku unapofika, natamani kila mmoja wetu ajue kuhesabu siku. Yaani jifunze kuhesabu siku, kwamba usije ukachukulia siku yote, kwa sababu usione jana sawa na leo. Leo ni Jumamosi, jana ilikuwa Ijumaa. Na kuna watu hawajaenda kwenye nane nane. Ukiona vipi kama watakuwa mkulima, nenda kaangalie, kuna kitu utakipata. Weka zurule tu kule. Bwana Yesu asifiwe. Kahesabu siku zako, tembea tu, kile kilimo, ng'ombe, yale mazao, kuna kitu utabeba. Huwezi kuwa mjinga vile vile ulivyokuwa. Yaani lazima utakuwa na akili nyingine. Kama kuna vitu vilisaidia kwenye maisha yangu niliposafiri kwenye pipa kwenda nje. Unaporudi akili yako inakuwa inachanganya kidogo. Hivi hivi unakuwa na akili mgando. Kwa hiyo ni bora utafute namna yoyote. Nenda katembee kule kidogo, ingawa katika mfungo na kadhalika. Lakini kaangalie, kuna vitu vingi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tena kusema nini? Siku hazifanani. Ziko siku tofauti tofauti. Kitu kikubwa nasema muombe Mungu akupe hekima. Ujue namna gani ya kuenenda katika siku zinazokuja. Lakini mwisho wa siku muombe Mungu akushibishe asubuhi. Kishiba asubuhi, mchana utajitegemea wenyewe. Na mwisho nasema Mungu, kuna siku nimeteseka. Kuna siku nimeteseka. Kuna miaka umepita migumu. Basi Mungu kama alivyokutesa akupe neema ya kufurahia. Hamna raha katika maisha ukienjoy maisha. Kuna neema, Mungu ameweka kitu fulani cha tofauti sana. Kuna wengine toka miaka mingi wanakumbuka mara mwisho walipokuwa na furaha, hamna.
Natamani Mungu akupe neema. Mungu anaweza kukupa kamchango tu kidogo, kamchongo kidogo, ya kukupa nafasi ya kuweza kufurahia uumbaji na baraka zake katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa uelewa huo, Mungu anapomalizia mstari wa 17 anasema, na uzuri, Mungu hana ubaya, wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Mungu athibitishe kazi katika mikono yako. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe. Kwa sababu ya leo tumekuja kumkabidhi Bwana siku ambayo ametupa, kumshukuru na kumrudishia heshima na utukufu. Kwa inua sauti yako, mwambie Baba, nakushukuru usiku wa jana. Nashukuru umelinda, nimelala vizuri, umenipigania, nimepata muda wa kupumzika. Nakushukuru. Nashukuru kwamba umeniendelea siku njema mbele yangu ambayo ina baraka. Wewe najua kama ndege wa angani walivyo, utanipa chakula, utanipa mkate, utanilinda na mabaya, lakini utanipa neema ya kuiona tena jioni. Muombe Mungu abariki ibada hii katika jina la Yesu. Inua sauti yako tena mbele za Bwana. Baba, tunakushukuru tena asubuhi ya leo. Tunainua mikono yetu na kukupa sifa kwa maana unastahili. Hajawahi kuwepo na hata kuwepo Mungu atendaye mambo makubwa kama wewe. Tunashukuru jina lako kwa sababu Bwana umetulinda tulipokuwa tumelala. Jeshi kubwa la malaika lilizingira nyumba zetu, ukazingira makazi yetu na malango yetu. Umetupa neema Bwana ya kuiona tena asubuhi ya leo. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya uhai. Uhai ni zawadi kubwa ambayo Baba hatuwezi kuielezea. Uhai ni heshima kubwa uliyotupa Bwana, hatuwezi kuielezea. Na tunakushukuru kwa maana umetufanya tuweze kuendelea kuishi kwa una sababu na makusudi mazuri kwenye maisha yetu. Baba, kwa jina la Yesu tunakabidhi siku ya leo mikononi mwako. Tunakushukuru sana kwa ajili ya upendo wako na rehema zako. Uzuri wako ukawe juu ya maisha yetu siku ya leo. Tunapotoka katika mahali hapa, tunapokaa mahali hapa Bwana, utukufu wako na mkono wako wenye nguvu usitupungukie katika jina la Yesu. Tunaomba malaika wako waendelee kuzingira maisha yetu. Baba, tunakushukuru kwa sababu hujawahi kuwaza mabaya juu ya maisha yetu, bali kila asubuhi umewaza yaliyo mema. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa fadhili yako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukrani. Na ndipo tunapoikabidhi ibada hii mikononi mwako. Roho Mtakatifu, pekee yetu hatuwezi. Nena katikati yetu, tusaidie kuomba katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo namba 103, tutaimba beti ya kwanza na ya pili na kisha tutaingia kwenye somo la leo. Wimbo namba 103. Ache gizani Bwana, msaada wako haukomi,
Mimi peke yako kaa nami, siku zetu hazikawi kwisha,
siku zetu sioni la kunifurahisha, hakuna ambacho hakikomi,
usiye na mwisho kaa nami, naja nawe kila saa, sina mwingine wa kunifaa, mimi nitaongozwa na nani ila wewe Bwana kaa nami.
ninaja Sichi neno
Uwapo karibu, nipatalo lote si taabu, kifo na kaburi haviumi, nitashinda kwako kaa nami.
Nilalapo,
Nilalapo nikuone wewe, gizani mote nimulikiwe, nuru za mbinguni hazikomi, siku zangu zote kaa
nuru kaa nami,
nami usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi,
Basi naomba tuweze kuketi asubuhi ya leo. Somo tutakuwa na masomo mawili mafupi sana, na somo la kwanza ni somo la maombi mazito. Jana na kijana mmoja ambaye ni rafiki yangu, ni injinia. Mungu alimpa neema, alikuja wiki muda sio mrefu uliopita Dodoma, akaenda kunionyesha nyumba zaidi ya 20 vya apartment amevijenga kule Ilazo, na ana miradi mingi anaifanya hapo ni Dodoma, lakini Dar es Salaam pia ana vigesti, vihoteli. Ni kijana ambaye ni amefanikiwa sana na Mungu amempa neema katika mambo mengi. Lakini alikuwa ukimwambia habari za Yesu anasema mimi na dini yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na bahati mbaya jana tukaletewa taarifa, jamaa alikuwa usingizini akapitiliza. Bwana Yesu asifiwe. Na akawa ameondoka, kaacha vyote, kakimbia, hayupo. Kuna roho inaitwa roho ya kufa kabla ya wakati. Ukiangalia familia yako, ukishaona wazazi walishatangulia wakati ni umri ulikuwa bado, ukishaona ndugu zako wengi wamebaki wa kutafuta tafuta, kwenu kuwapata watu ambao na nywele kama za kwangu nyeupe nyeupe hizi, basi ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kuna roho inaitwa roho ya kufa kabla ya wakati. Ni roho ambayo inapiga familia, ni roho ambayo inapiga watu wa aina fulani. Kifo hakipangwi. Lakini kitu kimoja napenda nikujulisha asubuhi ya leo, kwa sababu kuna watu wanasema, sasa mchungaji, wewe unaongea nini bwana? Ngoja nikwambie, Mungu ukiwa na bunduki alafu umeishika na jambazi likaja halina hata silaha, kama hujui kupiga bunduki atakuua na bunduki yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa kuomba. Anasema ninajua mipango ambayo nawawazia nyinyi, sio mabaya, ni mipango ya baraka, ni mipango ya neema, kuwapa nyinyi matumaini siku zenu za mwisho. Kwa hiyo ukikaa kimya huwezi kupata. Nilikwambia siku moja, ni bora uombe, ujue Mungu atakupa nini. Mpango wa kukupa ni Mungu, sio wewe. Hajatuambia kwamba wewe ndio utaamua kwamba upawe au usipewe, no. Lakini kuomba ni muhimu sana, kwa sababu Mungu huenda akakupa yote unayoyaomba. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Kila mara napenda kukumbuka hadithi ya mtu anaitwa Jabez. Historia. Wazazi wake walikuwa wanakufa mapema, ndugu zake wanakufa mapema kabla wakati. Maisha yalikuwa magumu, tabu na shida. Akaja kwenye ibada kama hii, akamlilia Bwana Mungu wa Israeli. Unajua kama unaomba bila kulia, mpendwa, hajakugusa hiyo, hajakukuta. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akasema mimi wasilii kwenye misiba, hajakukuta. Yakikukuta utajua kumbe kuna kulia, machozi yanatokaje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama unafika tu bado unaomba, huwezi kumlilia Mungu kwa ajili ya kile unachopitia, bado hujaomba. Wala sikudanganya. Ni lazima ufike hatua ya kuona. Kwa akamlilia. Biblia inasema haikusema kwamba akamuomba. Akamlilia. Kumlilia mtu unajua maana yake. Unajua msiba mtu anapolia. Akamlilia Bwana Mungu wa Israeli. Na mstari wa 10 nasema Bwana akamjalia yote aliomba. Aliomba mambo matatu. Aliomba Mungu ambariki, aliomba maisha marefu, aliomba Mungu amuondolee huzuni. Na kweli Mungu akavifunga papo. Lakini kwenye historia ya Suleiman alipokuwa anaishi, alipomwomba Mungu hekima, alikaa miaka 40 bila vita. Katika taifa la Israeli haijawahi kutokea. Kwa hiyo swala sio kwamba eti kwa watu wengine naendeleaje. Usiangalie watu wengine hayakuhusu. Haya maisha ni ya kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hii safari ni ya kwako. Asikudanganye mtu, hamna ndugu yako unayekwenda naye. Ukifanikiwa ni wewe, ukishindwa ni wewe. Kwa hiyo ukijua hilo, muombe Mungu kivyako. Lakini unapokuja kwenye maombi ya pamoja, Biblia inasema mtakachofunga duniani na mbinguni kimefungwa. Mtakachofungua duniani na mbinguni kimefunguliwa. Kwa hiyo kuna wakati naitwa kifo kabla wakati. Unaenda huko unakotaka kwenda, unakwenda kufanya nini? Mwambie Mungu kama Daudi alivyosema kitabu cha Zaburi 100 18 mstari wa 17 anasema, hakika sitakufa bali nitaishi ili niutangaze wema wa Bwana au kazi za Mungu wangu. Kwa muombe Mungu uishi, endelee kuja kusali asubuhi. Muombe Mungu endelee kuishi, kuendelea kuombea kanisa. Muombe Mungu endelee kuishi ili ukamthibitishe Mungu kwa shuhuda kubwa kwa matendo makubwa aliyokutenda. Mungu atamani kwamba ameshindwa kutoa kwenye udongo, amekuketisha na wakuu. Wengi mnadhani kwamba mnakuja bure hapa, lakini kila mmoja anamuona Mungu akimpa hatua kubwa kwenye maisha yake. Kuna siku utasahau yote yaliyopita kama ukiendelea kumshika Mungu. Ila ukimbangaiza Mungu, wengi wamembangaiza Mungu, wanamfanya mshikaji. Mungu ana ushikaji na mwanadamu. Mungu anabaki kuwa Mungu. Kwa kuwa serious na Mungu, na Mungu atakuwa serious na wewe na atakupa neema nyingi. Maana yangu ni nini? Huyu bwana akujua kwamba kuna siku kama ya jana itakuja, na alikuwa na mipango mingi. Inawezekana maka ametoka Marekani miezi kama mitatu iliyopita, amesafiri kwenda South Africa hapo, lakini hakujua kwamba kuna siku atafumba macho ataamka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muombe Mungu akupe kutimiza siku zako, bali angalau basi miaka 70 ile ambayo alikuwa ameiweka, angalau siku moja nawe uweze kuona mvi kichwani. Haleluya. Angalau siku moja nawe uweze kuona wajukuu. Angalau siku moja ukaweze kuona kizazi cha tatu na cha nne. Bwana Yesu asifiwe. Akikupa neema basi uone kizazi hata kingine ukiwa na miaka 80, 90. Sababu yeye ni Mungu na anabaki kuwa Mungu, afananishwi, hana partner. Mungu hana rafiki. Mungu ni Mungu tu, ni Baba. Na kwa maana hiyo unaweza kuomba maombi yakaweza kusababisha maisha yako yakawa marefu. Inawezekana asubuhi leo nimekuja hapa, neno hili nimekuwa napambana nao niseme nisiseme. Inawezekana kuna mtu alikuwa anaondoka. Inawezekana alikuwa zamu yako. Hakuna anayejua. Huwa haipigi hodi. Lakini kutokana na maombi ambayo utayaomba leo waweza kubadilisha. Ukaongea na Mungu, Baba, kwa nini nataka nikuache duniani? Bado nataka nimhubiri Yesu. Bado nataka niishi kwa ajili ya kutukuza jina lako. Nataka nikawashuhudie watu kwamba wewe Mungu unaweza. Watu wakakuone wewe kupitia maisha yangu. Hizo ndio sababu. Sio nataka nikanunue gari. Gari litakuja tu. Sio nataka nikanunue nyumba. Nyumba zitakuja tu. Sio nataka sio. Ngoja nikwambie vitu vingi unavyoviona vina watu wanahangaika navyo, ukikaa na Mungu vizuri vinakuja vyenyewe. Wala uvitafute, vinakutafuta. Na ndio maana usipambanie sana mambo ya dunia hii. Pambana kwanza umjue vizuri Mungu. Na katika kumjua Mungu, Mungu atakupa milango mingine mingi ya kupata hizo baraka ambazo watu wanahangaika usiku na mchana. Yuko Mungu awezaye kufanya mambo makubwa zaidi ya vile tuwazavyo, tufikirivyo. Kwa sababu ya leo, kama kuna hizo roho zina njia tatu. Njia ya kwanza ni kwenye familia. Ukijiona familia yako haijakaa vizuri, mlilie Mungu. Ukiona kabisa umefika hatua hata wazazi wenyewe waliondoka mapema sana, ujue ile spirit haiwezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona umefika hatua kuna mambo matatu manne yametokea kwenye maisha yako ya kutoa maisha yako kabisa, ujue kitu. Ukiona una magonjwa ambayo ni magumu ndani yako, ujue kitu kiweze kukuacha. Na ukiona pia mara kwa mara unaota ndoto za watu waliokuwa wametangulia huko katika ulimwengu mwingine, ujue tayari wanakuita. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kuna sauti inakutafuta. Amua leo kupitia msingi wa maombi ukaweze kupangua mipango ya shetani, ukaweze kuimarisha na kusimamisha mipango ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu kaa nami. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa zawadi ya uhai. Nakushukuru umekuwa pamoja nami usiku wote uliopita. Baba, nashukuru kwa miaka ambayo umenipa hata nimefikia siku ya leo. Na kurudishia utukufu, heshima nyingi na shukrani katika jina la Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo maisha marefu. Baba, ninaomba sawa na neno lako, nipe neema Bwana ya kufika miaka zaidi ya 70. Naomba neema Bwana Uniepushe na mauti katikati, niepushe na kifo kabla ya wakati, niepushe na magonjwa mabaya. Nipe kibali Bwana cha kuweza kuishi mpaka miaka 70 na zaidi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, nami nakuahidi utakaponipa miaka mingi, nitakaa katika kutumikia wewe, nitalitangaza jina lako kwa vizazi vijavyo. Ninaomba neema ya kuishi maisha marefu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote ya giza ambayo iliua baba yangu, iliua mama yangu, iliua watu katika familia yangu kabla ya wakati, leo kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaiamuru, huna mamlaka juu yangu. Achia maisha yangu, achia maisha yangu Baba, kwa jina la Yesu. Kile kitabu kilichoandikwa orodha ya ndugu wa familia watakaokufa kabla ya wakati, ninafuta jina langu, ninafuta jina langu katika jina la Yesu. Baba, orodha ya watu watakaokufa 2025 ninatamka mimi sio sehemu yako katika jina la Yesu. Ninapangua meza na ninafuta jina langu katika orodha ya watu watakaokufa kabla ya wakati kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, ninaomba nguvu yoyote ambayo inaniletea watu waliokufa zamani, inaniletea misukule, inaniletea watu waliolala siku nyingi, leo kwa jina la Yesu ninaamuru hiyo nguvu kufa. Achia maisha yangu, achia roho yangu katika jina la Yesu. Baba, ninavunja mahusiano yoyote na roho ya mauti, ninakemea aina yoyote ya tabia ambazo zinaungamanisha na roho ya mauti. Achia maisha yangu, achia roho yangu, achia uhai wangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote ambayo wakati wa usiku inajibadilisha kuwa mnyama kwa ajili ya kunishambulia kupitia ndoto, leo kwa jina la Yesu ninaamuru nguvu hiyo anguka chini, kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya jeneza, aina yoyote ya jeneza ambayo imeandaliwa na mawakala wa mauti kwa ajili ya mauti yangu, leo kwa jina la Yesu ninaamuru jeneza hilo ungua kwa moto. Sitakufa, nitaishi, ni utangaze wema wa Bwana. Hilo jeneza la adui likamzike yeye, hilo kaburi aliyochimba likamzike yeye katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, kila nguvu ambayo inakandamiza maisha yangu kupitia ndoto kwa ajili ya kifo, ninaiamuru leo, anguka chini, kufa kwa jina la Yesu. Baba yangu, baba yangu, asubuhi ya leo ninaomba nguvu yoyote ya uchawi ambayo inatesa maisha yangu leo kwa jina la Yesu, anguka chini, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia afya yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya uchawi, uganga, ushirikina ambao umepewa nafasi ya kuhakikisha katika familia yangu tunakufa kabla ya wakati, leo kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaamuru mamlaka hiyo ipate kusambaratika na kufa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba yangu, baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo kila wakala wa shetani ambaye anafuatilia maisha yangu kwa ajili ya uovu, ninaamuru wakala wa shetani anguka chini, kufa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema baba yangu, kama kuna namna yoyote nimepokea zawadi, hiyo zawadi ni wakala wa kifo, leo kwa jina la Yesu ninavunja nguvu ya mauti katika hiyo zawadi, ninavunja nguvu ya mauti katika mawasiliano hayo katika jina la Yesu. Ninatamka mimi Sako sitakufa, nitaishi kuutangaza wema wa Bwana. Mimi Sako sitakufa, nitaishi kuutangaza wema wa Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nenda kaombe maombi yako mwenyewe, unajua familia yako, ombea ndugu zako pia. Unapoombea juu ya kufa, ombea ndugu zako, ambie Mungu alinde, Mungu atetee, Baba wape maisha marefu, kwa ajili yako atapona.
Kwa ajili ya sauti yako ataachiliwa. Ongea na Mungu wako, mwambie Baba, wape ndugu zangu maisha, wasaidie waweze kuokoka na kujua wewe. Nisaidie na mimi Bwana, haya magonjwa asinipate, nisaidie niweze kusimama katika jina la Yesu. Remazio korobosha bakariana rabo, rako bakariana rabo zekoriana rabo, ramosa koriana rabo shekoriana rabo, remazio korobosha koriana rabo, rako bakariana rabo zebokaria, remosa kariana rabo shabokaria, rekabakadere masio korobosha, remasio korobosha makarene reba, rako bakariana rabo sakoriana rabo, remaze koriana rabo sheko, ramosa koriana rabo shakariana rabo, rako bakariana rabo zeboka, rekabakariana ramosa koriana rabo, rako bakariana rabo shekoriana rabo, ramose koriana rabo shakoriana rabosa, ikarabosa, bekoria makariana rabosa ko, rekoma kende rabosa ko, remose koriana rabosa, ria boriana ramashe, rekoba kariana rabose koriana rabo, remazio korobosha kariana rabo, ramoza kariana rabo shekoriana rabo, raboza kariana rabo shekoriana rabo, ramazia karabosa kariana rabo sheko, rako mariana rabosa koriana rabo, mekoria. Baba, katika jina la Yesu ninaomba neema kwa ajili ya ndugu yangu. Ndugu yangu Bwana, mpe neema, saidia kuishi wewe, mpe neema ya kuishi, mpe neema ya kuishi dada yangu huyu Bwana, mpe neema ya kuishi mama yangu, mpe neema ya kuishi ndugu yangu huyu, katika jina la Yesu. Baba, wape kibali Bwana, waepushe na roho ya mauti, waepushe na mabaya, wape neema ya uhai Bwana, wape neema ya uhai Bwana, wape neema ya maisha marefu, ili wakujue wewe Bwana, angalau waokolewe waweze kuokoka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakataa kuzika watoto wangu, ninakataa kuzika watu kabla ya wakati wao, katika jina la Yesu. Baba, na kwa kanisa lako tunaliombea, wape washirika wa mahali hapa Bwana uhai na maisha marefu. Ni wewe peke yake uweze kutoa, ni wewe peke yake uwezaye kutoa. Baba, tunaomba neema, neema kwa kanisa lako, neema kwa watoto wako, kuwa na maisha marefu, kuwa na maisha marefu, kuwa na maisha marefu, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakutukuza. Asante kwa maana wewe ni mwaminifu. Asante kwa maana umefanya Bwana, katika jina la Yesu. Hebu ombea taifa la Tanzania. Jana nimekuwa na mapambano makubwa kwenye kila nikipiga magoti. Kuna damu inataka kumwagika. Mwambie Baba, tunaomba tuepushe na machafuko. Tupe neema ya kuvuka salama. Inua sauti yako, muombe Mungu kwa ajili ya taifa lako. Anasema amani ya taifa lako ni amani yangu. Mbona watu wakimbia, watu wakibeba mizigo wakiondoka? Mwambie Mungu akusaidie, sio na ukimbizi ndani ya nchi. Mwambie Baba, tupe neema, wape viongozi wetu hekima. Tumalize salama msimu huu katika jina la Yesu. Kuna vita inakuja, vurugu. Mwambie Baba, tuepushe na hiyo, tuondolee hiyo balaa. Tusaidie tukuabudu kwa amani. Inua sauti yako, nenda mbele za Bwana. Baba, tunainua taifa la Tanzania kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba neema Bwana, tunainua ramani yote ya Tanzania. Ile roho iliyokusudia kwa ajili ya umwagaji damu katika taifa hili tunaifuta katika ulimwengu wa roho, tunaikemea kwa jina la Yesu. Ile roho inataka kuleta machafuko katika nchi hii, tunaomba Bwana ile roho ikapate kushindwa na kuangamia milele. Bali Baba, tupe neema Bwana, tusaidie kwa jina la Yesu. Tazama, umekuwa kimbilio letu na msaada wetu. Baba, epusha roho ya mauti katika nchi hii, epusha roho ya kumwaga damu katika nchi hii. Tupe neema ya kuvuka salama Bwana katika taifa hili. Tupe neema ya kumaliza safari hii Bwana kwa ushindi. Tunakemea kila roho iliyokusudia maovu, kila roho iliyokusudia kunywa damu. Baba, epusha taifa hili na umwagaji wa damu. Tunamwombea kiongozi wa nchi hii Bwana, ukampe neema ya kuwa na busara, ili kuongoza taifa hili kwa namna uliyokusudia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Asubuhi ya leo tumeingia siku ya 9 ya maombi yetu, na kitabu cha maombi kipo hapa. Kama hujao kwenye mitandao huko tunatuma kila siku, basi waweza kupata nafasi ya kuomba, lakini tutaomba machache na kushika mstari ambao ni mkuu kwa siku ya leo. Maombi ya leo siku ya 9 yanasema, Bwana niongezee hozi yangu. Hozi maana yake nini? Hozi maana yake ulikuwa unaweza kula mlo mmoja, basi ule miwili. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa mezani chakula kinakuwa cha aina moja, ugali na mboga, basi uwe na nyama pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa na kashamba kamoja, kaeka moja, basi uwe na mashamba mawili. Ndio ozi, kutanua ozi. Ulikuwa na nyumba ya kupanga, basi Mungu akupe neema ya kwenda nyumba yako mwenyewe. Ulikuwa unaishi kwa kubangaiza, Mungu akupe neema ya kuwa na utulivu. Ulikuwa hujui ufanyeje, Mungu akupe nafasi ya kuwa na kujua ufanye nini. Hiyo ndio inaitwa kuongezwa ozi. Mungu akuongezee ozi. Nani alisema maombi hayo? Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, ambayo nikisema kati na ongea asubuhi. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Anasema, E Mungu, nakusihi unibariki na kuipanua hozi yangu na kuipanua mipaka yangu. Mkono wako uwe pamoja nami na unilinde kutokana na jambo lolote hovu lisiniumize. Naye Mungu akujalie yote aliyoomba. Naye Mungu akamjalia yote aliyoomba. Asubuhi ya leo natamani Mungu akujalie matamanio ya moyo wako, sawa na Zaburi 34, 37 mstari wa 4, pia Zaburi 20 mstari wa 4. Yote inaongea kitu kimoja. Zaburi 20 mstari wa 4, Zaburi 37 mstari wa 4. Bwana atakupa matamanio ya moyo wako. Mungu hajawahi kuzuia jambo lolote jema kwa wale wampendao. Mungu atakupa kile unachotaka. Jambo lolote lilo jema ukimuomba atakupatia. Tuinuke. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninakuomba. Wewe ndio umeumba dunia, umeumba mbingu na nchi. Naomba nisaidie. E Bwana, unipe neema ya maisha mazuri katika jina la Yesu. Nipe neema Bwana ya maisha mazuri. Nisaidie Bwana, yale matamanio ya moyo wangu ambayo ni mema, nijalie kuyapata. Sijui kwa namna gani, kina kuomba niungamanishe na watu sahihi, niondolee uzembe na uvivu ndani yangu, nipe roho ya uaminifu, nipe roho ya uadilifu, nipe roho ya kweli, nami nifanikiwe katika jina la Yesu. Sema, Baba, sababisha kila kizuizi kwenye maendeleo yangu kianguke na kusambaratika katika jina la Yesu. Ninakataa vizuizi vya kishetani katika kila eneo la maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, sababisha mikono yenye nguvu ya Mungu wangu iwe juu ya maisha yangu kwa wema. Baba, nitendee wema, nitendee wema, nami nitabarikiwa, nami nitafanikiwa. Na kushukuru Mungu wangu kwa sababu umekusudia mema. Baba, kwa jina la Yesu, niepushe na mawazo mabaya, tabia yoyote mbaya, tabia ya uongo, tabia ya hasira, tabia ya chuki, tabia ya mapambano. Nipe moyo wa utulivu, nipe moyo wa hekima, nipe moyo wa adili katika jina la Yesu. Omba ombi hili kwa maana kubwa. Sema, Baba, kama kuna miadi yoyote, kama kuna mtu ananipigia simu kwamba nikutane naye, au kuna jambo linataka kutokea, kuna watu wamepanga mipango kwa ajili ya uharibifu wangu ambayo itaniletea huzuni, E Bwana, nipe moyo wa kusita, niepushe na kukurupuka, nisaidie Bwana, nijue namna gani ya kukataa. Kama kuna miadi yoyote, kama kuna sehemu natakiwa kwenda, lakini ndani yake kuna huzuni, ndani yake kuna aibu, niepushe na safari hiyo katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Endelea kuomba maombi yako zaidi ya 15 na Mungu atakupa neema ya kusikia. Kwa leo omba Mungu kwa ajili ya kuongeza hozi yako. Mlilie Mungu kwa ajili hiyo tunapoendelea mfungo siku ya leo. Tuseme pamoja sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni apate kuwabariki, mkawe na siku njema ya ushindi, na mkono wa Bwana ukae pamoja na kila mmoja wenu katika jina la Yesu. Amen.